Baba.
Unaitwa nani?
Naitwa Felix Junior Chare ama jina mtaani ni Chares.
Aha. Charles. Sasa kwa nini wakuite Charles mzee?
Chares ni jamaa tu alianza tu hiyo jina kwa jina yangu ni Uchare, akaform tu Chares na ikaitika tu na mimi nikaikubali.
Bana, dabi ya leo tumetoka draw 0-0. AFC Leopards 0, Gor Mahia 0. Unachukuliaje mchezo wa leo?
Mimi nimechukulia poa sababu pia game ilikuwa na tension fulani of late hapo, ukiangalia last week kumekuwa na mambo mingi, but nimefurahia sana.
Naam.
At the end of the day game iko sawa, imesha 0-0, ni win-win kwa both sides, naweza sema hivyo. Ni win-win sababu expectation pia ilikuwa high.
Na unadhani ile hali ya Rooney Onyango kutokuwepo katika kikosi cha Gor Mahia kimeathiri aje kikosi kizima?
Okay, mimi naweza sema hivi, preparation, unajua pia derby imekuja kama nini deal yake imekuja kama derby iko karibu. But at the end of the day musema kitu moja, kama coach lazima uta work na kenye iko. As much mchezaji anaweza kosa, but tunaona kama Austin ilikuwa nasemekana ako na injury, but tunaona ameingia dakika ya mwisho, although hajaleta hiyo win yenye watu walikuwa na expect. So pia mimi naweza sema you work with what you have as a coach. Mimi na coach pale mtaani, so I can tell you, you work with what you have. Huwezi sema ati kama nania yuko, of course hiyo iko. Yeah, as a coach kuna ile pia expectation nani akiwa vitu zile, lakini you have to work with what you have.
Kule mtandaoni kulikuwa na figisu figisu ya kuwa siku ya leo kungekuwa na vurugu vya kifimbo cheza kati ya mashabiki wa Gor Mahia na AFC Leopards, lakini ukiangalia vizuri unapata kama kuna utulivu mzee wa kupitiliza.
Sasa ndakujibu hivi.
Unauchukuliaje ishu kama hiyo?
Unajua musema kitu moja, fan wa bola atakuja one bola ende home. Sawa, lakini fan wa furugu, mtu wa furugu atakuwa tu na hiyo mind. So unaona expectation ilikuwa pia ati oh, leo kutakuwa na noma nini, but umeona watu wameona ball na wameenda home. Na hiyo ndio kitu sisi tunataka. Ile mambo ya kitambo ya kufurugana ya nini, hiyo iliisha. Sasa tuangalie venye tunaweza develop ball yetu. Na unaona leo kuna watu wenyewe wamekuwa ashamed kulingana na venye walikuwa na hiyo mind. Game imeisha poa. Tear gas umesikia ngapi leo? Na derby ishange bila tear gas. Ndio nimekuambia leo expectation ya watu imekuwa the other way round. Mtu apendi ball ama mtu alikuwa na mambo ingine, agenda ingine, amekuwa ashamed. Lakini mtu wa ball,
Ama tunaweza sema kuwa mashabiki wa Gor Mahia na AFC Leopards wamepevuka kiakili.
tunaweza sema pia vitu zingine zilichange bro. Sasa ile mambo ya kitambo ya tupigane ngumi kitambo iliisha bro. Sasa hivi tu watu wakuja wacheze ball waende home. Na unaona kila mtu ameenda home. Sasa hebu angalia, na sasa niko sure ukifuata hii bandi inaimba hapa nyuma, watu FC na Gor wako pamoja wanazidi mtaa. Na hiyo ndio ya maana sana.
Sasa nimeshukuru sana mzee.
Hata mimi nimeshukuru bro.
Thank you.
Shukran, safi.
Safi.
Kwa Belvin na tuko hapa na mashabiki wa AFC Leopards Ingwe.
Ingwe, Ingwe.
Hii game ya leo mnaonaje?
Hii game ya leo ingawaje kumekuwa na tension, lakini inakuwa mechi mzuri. Mafans wamekaa na tunafurahia. Hii ndo uhai mzuri wa mpira hapa nchini, unaona. Ukiona mashabiki wamekuja, kuna imani. It's a good football, so let people enjoy football.
What's your prediction so far?
Leo shemeji analala.
Ingwe must win.
Shemeji analala, lazima amekuja hapa for one reason. Hapa Ingwe ya Matara lazima ishinde.
Ingwe must win.
Kama ni bao mingi, bao 1-0.
Ni mechi ya kwanza ya ligi kwa uwanja wa Nyayo.
Na
Unahisi vipi mechi ya kwanza, uwanja umefurika, timu mbili mashemeji. Shabana wanafikia hii?
nadhani Shabana, naam, ni hali mzuri, ni hali mzuri ya uwanja. Nashukuru waziri, nashukuru Wizara ya Michezo pamoja na shirikisho la mpira hapa nchini. Nafanya kazi nzuri na mwenyekiti wa anayeandaa michuano hii ya CAF anahakikisha kwamba maandalizi ya CAF Mosonye wanafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba hatukosi viwanja katika nchi yetu. Kwa hivyo mechi kuchezewa hapa ni raha, tunaonyesha dunia, tunaiaminisha dunia kwamba Wakenya tunapenda mpira. Iangalie weekend iliyopita, iangalie leo, hapa hawezi fika, hata jirani hafiki.
Simba na Yanga hawatufikii.
Nadhani tunapoelekea, nafikiri timu za Uingereza inafaa zikuje zicheze hapa, zinaenda zinafanya mazoezi Uingereza. Naam.
Shabana wanaweza jaza Nyayo.
Wale unajua Shabana wana mashabiki ambao wako kijijini, hawawezi jaza uwanja wa Nyayo. Wale labda wapeleke Gusii. Nyayo hapana, hawezi kajaza wale. Wale mashabiki wapo kule nyumbani, hawaji mjini. Kwa hivyo Shabana ndio wanaweza jaza uwanja, lakini si Nyayo, labda Gusii.
Na Koro kuna mrembo.
Huyu mrembo yupo hapa, amevaa jezi ya The Gunners.
Amevaa jezi ya Arsenal. Mbona amekuja na jezi ya timu za
Arsenali
Huyu
za nje
uzunguni?
unajua hiyo ni kati ya jambo moja ambalo kama mashabiki fai tunalo kwenye akili.
jamani,
Mbona usimtafutie jezi?
Na tutamtafutia jezi.
hapana, nanipatia
Unajua sasa hivi lengo letu kuu ni kuhakikisha mashabiki wamejaza uwanja. Ukuje na jezi gani, bora uwanja umejaa.
Haya, AFC Leopards
Twende jamani,
Naam.
walibanduliwa kutoka kwa michezo ya Mozzart. Hivi sasa unaona kombe ambalo limebaki ni ligi kuu.
kwenye Mozart.
Naam.
Unahisi FC wanaweza shinda ligi msimu huu?
Nadhani FC Leopards matumaini bado yapo, manake hata kocha mwenyewe alisema ushindi tukiupata leo mechi ya Gor Mahia bado kuna imani kwamba tutashinda ligi. Lakini nadhani kwamba kutolewa kwa FC katika kombe la Mozzart Kamati iliyowekwa kuangalia masuala yale haikuangalia vizuri, manake kiuhalisia ukienda kwenye mambo mechi iliyochezwa katika uwanja wa Mamboleo kule Kisumu, mashabiki au maofficial wa Mara Sugar ndio walioingia uwanjani na wakamfumania refari. Nadhani kwamba watu wana ile mentality kwamba siku zote mashabiki wa AFC Leopards ndio huanza vita, lakini kiuhalisia mechi ile AFC Leopards ilifaa wapewe. Nashukuru.
Derby iko fiti, hatuoni kukiwa na any tension yoyote. Game tuko sawa, mabradha yetu mashemeji wako fiti, tunashukuru. Game iko free, tuko live, tunashukuru. Hatuoni ubaya yote, hatutaki tension yoyote bro. Game icheze vizuri, wenye watashinda washinde. Gor ikishinda tuko sawa, FC ikishinda tuko sawa. Si ni mashemeji, si wote ni mabradha, si wote ni Wakenya, tuko fiti, tunashukuru. Si wote ni Wakenya.
We can be sure of much more audience. Yes.
Thanks a lot and may God bless, man.
I am.
Asante.
Ni dabi, Gor Mahia inakabana koo na AFC Leopards na ni kipindi cha pili. Bingwa unaitwa nani?
Naitwa Muscleman Blade.
Ah bana, naona kama umetisha zaidi ya njaa ya masika. Siku ya leo unashabikia timu gani?
Mimi nashabikia yote lakini hasa niko side ya FC leo ndio naona huko kuna vibe.
Kwa nini Ingwe?
Ingwe iko na vibe. Uluya ni vibe bro.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa Gor Mahia hawana vibe.
Wametulia. Game yao leo iko down.
Ah.
Yeah.
Bana, mara nyingi huwa nakuona pale TikTok ukifanya vikorombwezo eh?
Hapa hivi eh?
Na uko na mbwembwe sana.
Yeah.
Siri huwa nini?
Ah bro, unajua mimi nilijaribu, unaona kila mtu Kenya yetu tunashukia polisi. Najaribu kuonyesha raia polisi hawananga shida na raia. Raia ni watu kaa sisi na watu wa keep to yeah, to encourage.
Na hizo mbwembwe huwa unafikia?
Mingi ni real, nitaka kuonyesha watu polisi wetu siku hizo wamesoma. Yeah, hawezi shoot bila yeah.
Ah.
Yeah.
Lakini kule mtaani kuna lawama kibao kuhusu maafisa wa polisi. Sasa wewe ujumbe wako kwa wale ambao wako kule mtaani na wanajihisi ya kuwa maafisa wa polisi huwa wanazingua.
Wewe kama huna makosa polisi atakuulizia nini? Ushaiulizwa na polisi bila kuchapwa bila makosa? Wanaogopa polisi, lakini hasa ujue lazima nao wafanye kazi yao. Akikwambia ukweli unaona yeye ni mbaya, unaona? Yeah.
Na kuna wakati fulani umeshawaifanya hivyo vikorombwezo na ukajipata mahala pabaya na maafisa wa polisi.
Hata nishailala ndani, lakini wakifika huko wanajua, wanasema huyu ni wazimu tu, achana na huyu.
Hebu nihadisie hiyo hali ya kulala ndani ilikuwaje?
Hai bro, haiko rahisi hivyo. Nilishikwa, nilienda nikarasa watu mahali haifai. Wakati nilikuwa naanzaanza.
Ah.
Niliwekwa pingo bro.
No.
Nikalala ndani siku moja, kesho yake ndo akaniambia. Nikapiga simu ndo wakakuja wakajua kumbe huyu ni content creator na yeye anajaribu kutuzia jina.
Ah.
Hata saa hii watu wengi wana confuse mimi na polisi. Wanasema mimi ni askari, mimi si raia. Yeah. Hata last week TikTok yangu imefungwa juu ya hiyo, watu walinireport sana.
Serious?
Yeah.
Ah.
Lakini nimeshafungua ingine. Yeah, juu lazima tupende polisi wetu.
Naona nyororo na kifuli shingoni bana.
Hii ni trademark.
Trademark.
Hizi nyororo bwana, very expensive chain.
Kama zile za Atwoli.
Atoli bado haifiki bei. Angalia hizi zote hizi ni yeah.
Ah. Sasa game ya leo naona kama karibia kuwa na draw. Gor Mahia draw na AFC Leopards.
Bwana FC anashinda bwana.
FC anagonga msee ama uoni game.
Naiona mzee.
Yeah.
Lakini sasa hapo mwanzoni ulikuwa unapata kama mashabiki walikuwa wanasusia kuja uwanjani, lakini siku ya leo wameamua kufika sehemu hizi kwa moto na radi.
Hata unaona sasa mimi sasa mimi ni famous, lakini nimeona lazima tukuje hiyo famous tuache huko, unaona? Lazima tukuje tu support timu yetu. Juu sisi ujue wazungu wali colonize. So lazima na tupende vitu zetu, tusipende Manchester, Arsenal. Lazima tuanze kupenda vitu zetu za home. Yeah.
Wanaita Salasya Derby.
Salasi a a. Hapo niko siasa. Lakini leo tuko AFC.
Nimeona kama wengine wamevaa nguo hapa zimeandikwa Salasya Derby.
Hiyo ni siasa porojo bana. Yeah.
Sawa sawa, asante sana, nimeshukuru sana mzee.
Shukran bro.
Okay.
Okay.
Derby iwe ya amani, sio?
Yeah. Hakuna vita.
Hamna vita.
Yeah.
Safi. Asante, nimeshukuru.
Sawa, shukran.
Bingwa, naona kama umefika sehemu hizi kwa moto na radi na umetinga jazi ya AFC Leopards ambapo inaashiria Ingwe na abana ba Inguo.
Kabisa. Yeah. Ndio hiyo sasa.
Unajisije siku ya leo?
Leo najihisi niko poa. Nafurahia timu yangu kukua kwenye kiwanja hiki. Imekuwa ni kwa muda, game imekuwa ikiahirishwa kila wakati.
Naam.
Lakini kama mimi fan wa FC, tumekuwa tukijaribu kupush, tunataka tuonane na ama ndugu zetu ambao tunajiita shemeji. Si ati sisi ni maadui, sisi tunapendana kwa dhati, na lolote ambalo linatokea sisi hushikana mikono kama AFC Leopards na mashemeji ambaye inaitwa Gor Mahia.
Naam. Na kulikuwa na figisu figisu kule mitandaoni ambapo watu walikuwa wanajihisi ya kuwa siku ya leo kungekuwa na vurugu vya fimbo cheza kati ya mashabiki wa Gor Mahia na AFC Leopards. Ijapokuwa ukifika humu ndani unapata kama watu wanatangamana tu, kuna amani ya kupitiliza.
Mi nasema hivi, wacha niambia wanasiasa hivi, siasa wapeleke nje, siasa wasilete kwa game, ambapo game ambayo ilikuwa Sunday, sio FC ilikuwa inacheza, sio Gor ilikuwa inacheza. We don't know what happened. Sisi hatuko kwa hilo, sisi tuko ya kwamba tuleta amani kati ya FC na Gor Mahia. Tukicheza hivi tunafurahisha, we are fans, we love each other, and the time tunaweka ile uadui inakuwa ni ya kwamba hatuwezi kuja field, but what we stand here, siasa usiweke kwa roho, mchezo usiweke kwa roho baba, mchezo wachia wenyewe, wacha mpira udunde pale 90 minutes, wakuchukua kapu bebe, wakuland chini, utujue tumeshindwa, natoka tumeshindwa na haki sisi, na tunakubali.
Wanasema mpira ni dakika 90 na wakati fulani pia mpira udunda.
Ndio hiyo sasa, ikishadunda imedunda, na mkishalima mmelimwa, hatuna tuo nini. Ni mara ngapi Gor imetulima? Ni mara ngapi tumewalima? Ni mara mingi, na tujaweka ile uadui. So huwa tunaweka tu ile amani, na tunapenda amani. We are friends, we talk, tunapiga story pamoja. So I think we are good.
Kuna wengine ambao wanadai ya kuwa ni dabi ya Salasya.
Just delete that word Salasya for now, kwa sababu sisi dabi yetu haikuangi ya wanasiasa. Hii nimekataza na bado ninarudia, dabi si ya wanasiasa, dabi ni ya FC na Gor. Fans wa FC na Gor tukutane pale tuenjoy, wacheze ile ngoma yao, si tucheze gada yetu na tusonge, tufungwe tusifungwe, si bado ni fans. Hatuwezi toka FC na hawezi toka Gor. Kama unataka kubadilisha uniform it's okay, uamuzi ni wako baba, unaenda kwa timu ambayo inashinda baba.
E bana, kitovu cha asili yako ni magharibi mwa Kenya na mbunge Peter Salasya pia anatoka Mumias Mashariki.
Yeah.
Una ujumbe upi kwa Peter Salasya?
First of all, na condemn what happened last. Ni mbunge wa area yetu ambapo anaitwa Peter Salasya, tunamheshimu sana, lakini what happened last, sisi hatuwezi ingililia ndani, maana tukiingilia, wale ambao wameingilia ndani hawajui kiini ilifikia hapo ndio hiyo ifanyike. You never know.
Pengine mtu ako na grudge na Salasya na wewe unajiingilia ndani kwa sababu wewe ni Mluya. My friend, utakufa utaacha familia. Angalia familia yako, hata wale walikuwa wanatupa mitungi huko wakimpiga. Angalia familia yako. First of all nitasema Salasya anaishi maisha mazuri, yako na hela. Utampiga leo, utatoka hapo utaenda kulala kwa nyumba ya kale kadogo ya 10 by 10 na hakuna kitu ambacho utapata. Salasya ataonja maisha yao. So tusiweke wanasiasa kwa game sana. Na cha pili, nimefurahia kwamba Salasya amerejea kwa Mumias branch ambayo tunafurahia sasa amekuwa member officially. Hakuwa member officially na singeweza kupigana ama kung'ang'ana juu yake. Sasa tunafurahia amekuwa member officially. So tunamkaribisha FC na heshimu hiyo uniform. Hiyo uniform si maridadi na sio kitu ambayo utachezea ukuje uharibu maneno. I respect uniform ya FC, atumia mahali ambapo inatakikana. That's what I will tell my honorable Mr. Salasya.
Nikumbushe jina lako tena.
Jina langu ninaitwa King Mohati aka Fred Kulubembe, Commander 1 Tsunami Branch from Westland Unit FC Leopard.
Omwana wa Ingo.
Mwana wa Ingo.
Sasa sisi kule kwetu pia tunaweza sema kuwa Nyasaye akulinde.
Kwa amani ninaye chemani wangu ako hapa pia.
Yuko wapi?
Nimeweka chemani wangu security.
Ah, chairman njoo bana.
Niko na chemani wangu ako hapa. Tulia, tulia. Niko na chemani wangu ako hapa. Huyu ndio chairman wangu anaitwa Mr. Griffin, na nafurahia kwa kazi ambayo anafanya katika klabu yetu ya FC na katika upande wetu wa Tsunami.
Mwenyekiti chairman, inakuwaje siku ya leo?
Siku ya leo imekuwa ngumu sana kwa sababu ni ya Mashemeji Derby. Tulikuwa tunatarajia ushindi, lakini tumeona ni kama game inaenda draw. Lakini mashemeji tunawalika tuwe kitu moja, hakuna cha kupigana. Tuwe mashemeji, kama derby iko tunacheza kiutaratibu, hakuna cha vita, tunacheza kama Ingwe na Gor Mahia. FC, FC, FC. Tunashukuru FC kwa mafans wote kukuja kutushabikia timu ya Ingwe, na nashukuru sana watu wa Gor kutualika, kutuliza. Mpira imekuwa safi, hakuna vita, tumekuwa kama mashemeji na tunatarajia ushindi next time tukutana nao.
Nikimalizia, sisi bado ni FC, sisi bado ni Mashemeji Derby. Tukutane hapa hapa tarehe 6. Bado mpira inadunda, 90 bado za bonga baba. Twende nalo.
Na siku ya leo naweza sema niko na bahati ngekewa, nimekutana na askofu wa Gor Mahia. Siku ya leo tuko na dabi kati ya Gor Mahia na AFC Leopards, na vile naona kutakuwa na draw.
Asante sana. Kwanza mimi kwa jina naitwa Senior Bishop Sudi Jaimbo.
Aha.
Mimi ninatoka pande ya Imbo huko Bondo.
Bondo imbo Nyamonye Usenge ama Gotramogi?
Mimi ninatoka Usenge.
Ah.
Yes.
Usenge sehemu gani? Hapo karibu na Dogoe.
Mimi hapo hapo mimi natoka mahali inaitwa Anyanga Beach. Mimi karibu na lake kabisa.
Ah.
Yes.
Nimekuona na Biblia hapa bwana. Hii inaashiria nini?
Mimi ndio bishop. Unajua kila kitu hata ukienda wapi ni maombi ya kwanza. Lazima uombe ndio uende vita ama uende safari.
Naam. Aha.
Sasa hii ndio pombe yetu sasa sisi.
Aha.
Hii mpira ndio pombe yetu. Mimi kama bishop. Hiyo siku tumengoja ya kungoja, lakini leo imefika.
Aha.
Siku ya dabi.
Ndio.
Na ujue dabi inakuwa ngumu. Hata umeona vile iko leo. Dabi inakuwa ngumu. Ikienda ngumu zaidi inakuwa draw. Lakini mmoja ikipata nafasi ni hivyo.
Ah.
Yes.
Ningependa kujua maudhui ama content ya hii Biblia.
Hii ni hapa, hii Biblos ya Gor Mahia. Hii iko na katiba. Katiba ya club. Ukienda hata kwako ukiingia uko na katiba zako.
Naam.
Sasa hii ndio katiba ya Gor Mahia. Ukitaka kuingia Gor Mahia lazima ufuate katiba.
Ah.
Yeah.
Siku ya leo naona kama dabi ni dabi ya amani, kwa maana kuna wengi ambao walikuwa wanatarajia leo tukuwe na vurugu.
Tena dabi leo, dabi ya leo ni ile dabi hatujawahi kuona. Angalia kiwanja imejaa. Hata watu ni wengi kuliko Nyayo Stadium. Hata sisi tungepelekwa Kasarani namna gani?
Aha.
Naomba vile tumeanza kukuja ikuwe ni hivi hivi hivi. Unajua mpira hapa Kenya ni AFC Leopards na Gor Mahia na Shabana. Hiyo ndio utamu wa mpira.
Naam.
Yes.
Ujumbe wako kwa mashabiki ambao walikuwa wanatarajia tuwe na vurugu sehemu hizi, wakaamua kususia kuja sehemu hizi.
Haya ndio mzuri. Kwanza tunaomba sisi tutaenda lea hivyo hivyo na amani. Vurugu haisaidii hata kidogo. Haisaidii hata kidogo. Kwa sababu ukirusha mawe hapa, nimekuja na mtoto mdogo, ugonge mtoto wangu na tunatoka state moja. Sasa hiyo itakuwa nini? Hakuna haja ya vita. Ule mtu atashinda, ashinde. Yes, sio kila siku mtu anashinda. Mpira, mambo ya mpira ni kushinda, ushindwe ama draw. Hiyo ndio utamu wa mpira.
Kwa heshima zako Bishop, tugusie ishu ya mwanasiasa ambaye ni mjumbe ama mbunge kutoka Mumias Mashariki ambaye anajulikana kama Peter Salasya. Hiyo ishu ambayo alikuwa anachukulia, anasema kuwa mashabiki wa Gor Mahia ndo walimvamia pale ambapo Kenya ilikuwa anachuana na Gabon.
Hakuna kitu kama hiyo. Sisi kama Gor Mahia hatukukuwa na game hiyo siku. Tulikuwa na game na Gabon na Harambee Star. Lakini wale walimpiga walitoka Gabon, sio sisi. Hii mambo ya vita tuliacha sisi. Leo umeona ni wangapi wamepigana hapa? Hakuna. Ya nini sasa? Mbona tupige Salasya? Na Salasya tunatoka naye huko Western. Vita ya nini sasa? Tutapigana ya nini? Hiyo vita sio yetu. Hata sio ya Wakenya. Wakenya tulianza na amani na amani itadumu mpaka siku Yesu atarudi.
Mchezaji Rooney ametoka katika kikosi cha Gor Mahia, ameukwea pipa, ameenda ugenini kucheza mchezo wa mpira wa miguu. Unadhani ile hali ya Rooney kutokuwa katika kikosi hichi kimeiaffect kivipi?
Imeaffect kabisa kwa sababu unajua Rooney alikuwa na mbio nyingine hapo mbele. Lakini tunaona hapo mbele namba yake hakuna kitu bwana. Hata sasa hivi tumeshakuwa na bao. Tungekuwa na bao. Hata sasa hivi ukiangalia.
No.
Lakini hata AFC Leopards sio mbaya vile walikuwa wanafikiria. Hizi timu ziko sawa.
Yeah.
Ziko sawa kabisa.
Tukimalizia malizia, ujumbe wako kwa mashabiki wa Gor Mahia na AFC Leopards, tuseme ile hali ya mechi kuisha 0-0.
Naomba hivi mechi ikiisha FC wakishinda ama Gor ama tutoke draw, tuimbe tu pamoja, tuende nyumbani mapema bila vurugu yoyote. Na ule atakuja, unajua saa hii wale wanafanya vituko ndio watachukua hii kama ni nini yao, waanze kuvunja vitu za watu. Hatutakubali. Sisi tumekuja kwa mipira. Mambo ya mipira inaisha kwa kiwanja. Sasa ukianza mambo yako nje, sasa we ni mwizi.
Aha.
Ukichoma shauri yako. Yes. Asante.
Nina swali la mwisho, swali la uzushi. Ningependa kujua wewe kama askofu unamiliki kanisa?
Kanisa yangu ni Gor Mahia, usiona mafuasi, angalia mafuasi wamevaa green hapa na white. Hii ni kanisa yetu hii. Hii ndio kanisa yangu.
Aha.
Yeah.
Ambapo umesema katiba iko katika Biblia ya Gor Mahia.
Hii Biblia hii ndio imebeba katiba. Hata ukikuja, hata kocha alikuja ukampatia katiba some, akakubali na akasema naingia ndani ya Gor Mahia. Sasa yeye unaona sasa hii aliingia akashikwa na ile kitu inaitwa juogi.
Aha.
Juogi. Inaitwa juogi.
Jogi ni ile hali ya mtu kushikwa na
Hiyo kitu inaingia kwa roho yako, kwa ndani ya damu. Iliingia kwa coach, ikaingia kwa Jaro Soja, ikaingia kwa mimi.
Aha. No.
Ndio naona sasa sisi hii ndio pombe yetu. Ndio tunasema juogi imeingia. Juogi. Tuko na juogi, tuko na Mahia, tuko na maono.
Sawa sawa. Kuna tofauti gani kati ya Juogi, Mahia na Maono?
Mpira kuwa ngumu zaidi sasa, time imekuwa za mwisho. Ndio sasa unaona juogi inakuja. Inatoka from nowhere. Yes.
Sasa nimeshukuru sana, asante.
Asante sana kaka.
Safi.
Muendelee hivyo hivyo.
Okay. Habari 254 tunatandavua mengi kuhusu vitu ambavyo vinaendelea uwanjani. Gor Mahia na AFC Leopards. Siku ya leo unaichukuliaje?
Okay, vile ilikuwa derby, according to us, I was expecting To at least to have something, eh? But imeshindikana. So inamaanisha eti Gor Mahia na FC wako 50-50. Yes.
Naona kama umebeba agulu.
Yeah.
Inakuwaje hii?
Agulu hii, Agulu kuna ingefaa iwe points na goals na hapa ndani. Na kulingana vile nilikuwa nafikiria imekuwa tofauti. Yes.
Unajua tunatarajia kama umebeba agulu kama hii tuwe na udambu udambu kule ndani ambapo Gor Mahia wanapata ushindi, lakini leo naona kama ni draw mzee.
Yeah, nimejaribu. Okay, wanaitanga mganga. Lakini sio mimi, sio mganga. Mimi ni mjanja. Nimejaribu vile naweza.
Ama tuseme wewe ni mganga mjanja.
Mganga mjanja. Mimi mganga mjanja. Okay, kwa majina naitwa Gideon Ojole, Unagulu.
Unagulu.
Unagulu, yes.
Unagulu na maisha nini mzee?
Okay, Agulu ni nyungu hii.
Naam.
Yes.
Baba Nyungu sio?
Baba Nyungu from Kisumu.
Naam.
Yes.
Sasa ukiangalia leo unapata kama kikosi cha Gor Mahia kuna mchezaji ambaye hayupo anajulikana kama Rooney Onyango.
Yes.
Sasa ile hali ya yeye kutokuwepo imeathiri aje kikosi cha Gor Mahia?
Hiyo kukosa kwa Rooney imeniathiri by the way. Mpaka imeni affect kabisa. Yes.
Sawa sawa.
Ehe.
Sasa hebu ongea na watu wa nyumbani kule.
Okay, watu wa nyumbani huko Kisumu, nawaambia tulikuja kushabikia timu yetu ya Gor Mahia lakini imeshindikana.
Naam.
AFC walisema eti wako form, eh?
Naam.
Wenyewe wako form.
Wako form.
Wako form kusema kweli.
Umekubali?
Nimekubali shemeji wako form, Gor pia wako form. Kwa sababu imeenda 50-50. According to me, yeah.
Wengine wanaita Salasya Derby.
Salasya Derby. Hapana.
Hapo umekataa?
Hapana, nimekataa. Hii shemeji derby.
Hii ni shemeji derby.
Yes, hii shemeji derby. Salasya hapana. Salasya hapana. Salasya hapana.
Ujumbe wako kwa mashabiki wa AFC Leopards na Gor Mahia?
Okay, ujumbe wangu kwa FC, kwa fans wa FC na Gor Mahia, mimi naweza kuwashauri, tafadhali kama kuna game kama hii, jua hii derby ndio hata president anajua eti derby inafanya wa fans wanakuja uwanjani. Sasa tafadhali kama kuna derby kama hii, waje uwanjani vile wamejaa. Ili game ya Kenya ionekane at least eti kuna wako na fans. Yes.
Umeweka chachu zaidi kwenye mchezo wa siku ya leo. Uona gulu. Sasa itakuwaje pale ambapo utajihisi ya kuwa kuna kile ambacho inafaa tumwambie mbunge Peter Salasya?
Peter Salasya. Okay, Peter Salasya is my brother. He's from Western, I'm from Luo Nyanza. Eh? Peter Salasya is my brother. So I'm just requesting Peter Salasya, eh? Atulie.
Atulie.
Atulie jua ni kama napiga baba, na baba ndiye amefanya ako kwa siasa. Sasa atulie.
Aha.
He's still young.
Asante.
Akona future.
Kuna great future, eh?
Akona great future. Sasa atulie.
Atulie.
Yes.
Sawa sawa, asante, nimeshukuru bana.
Asante sana.
Thank you.
Ubarikiwe.
Safi.
May God bless you.
Safi.
Thanks a lot.
Ni 0-0, AFC 0, Gor Mahia 0. Na kuna wengi ambao walikuwa wanatarajia Gor Mahia kuivuruga AFC Leopards.
Gor Mahia ukiangalia head to head na FC, wamewapiga FC game mingi. Ukiangalia previous matches wamekuwa na win sana kushinda FC. Na sasa Gor Mahia ukiangalia kwa jedwali pia wako juu ya FC. Gor Mahia pia wanafanya nini? Wanawania kulitetea taji. Ukweli uongo?
Kweli.
So wengi watakuja wakitumania Gor Mahia itashinda, lakini dabi haina mwenyewe. Dabi ni dabi, haina match fitness, haina ati form, haina nini. Dabi na mambo yake bana. Anayejituma atapata.
Naam.
Na vijana wote wamejituma. Tumefurahia mchezo.
Nimefurahia.
Referee amechezesha vizuri, mchezo umeisha vizuri. Dabi ya leo ilikuwa fresh.
Kuna wale ambao walikuwa wanasema kuwa kutokuwepo kwa mchezaji ambaye anajulikana kama Rooney Onyango katika kikosi cha Gor Mahia kimewafanya kusuasua, ambapo angepata ushindi angekuwepo mchezaji kama huyo.
Rooney season hii second leg ikianza, Rooney hajakuwa. Rooney amekuwa akifuatilizia move yake ya ugenini. Na unapata wakati ya kuwa si ati walikuwa wanacheza mtu 10, walikuwa wanacheza mtu 11, unaona? So kutokoza kikosi kina watu wangapi? Kikosi kina watu zaidi ya 11. Na ukiwa katika kikosi timu kama Gori, anytime you should be ready. Hakuna ati nini ama nini. Anytime.
Lazima ukuwe tayari.
Kuna wale ambao walikuwa wanasema, walikuwa wanaiita, yani mashabiki, baadhi ya mashabiki niseme hivyo wa AFC Leopards walikuwa wanaita Salasya Derby, swali la uzushi.
Salasya dabi tangu lini? Salasya yuaja game gani? Wewe umemwona dabi ngapi ndio aitwe Salasya dabi? Hii ni ya watu tunapenda soka. Hii haina mambo na politics hii. Si tupenda ball, tuaja kuwatch ball. Hii ni mashemeji dabi. Salasya dabi mimi nasikia na wewe. Sijasikia vitu kaa hizo na sitarajii kusikia.
Na hapo mwanzoni mashabiki wa FC na Gor Mahia kuna wengi ambao wamekuwa wakihofia usalama wao, ambapo wanasusia kuja uwanjani, lakini siku ya leo wamekuja kwa moto na radi, uwanja umefurika. Sasa wewe unalichukuliaje swala kama hili na ujumbe wako kwa wale ambao walikaa nyumbani wakidhani ya kuwa kungekuwa na vurugu siku ya leo?
Unajua siku hizi mitandaoni kitu unaongea ndio kinauza. Sasa watu wanaongea vitu vingi sana. Kama kuuza, yani kupata content, kupata like, kupata followers, unaona? Sisi boli, kama unapenda boli, utakuja tu. Mahali penye unasema hapa kuna security ipo. Unaona? Ule Salasya ni MP, ni mheshimiwa. Hata yeye ataambiwa hii ni dabi, vitu vingine havifai. Sasa wale wakuja dabi, ole wenyu mmekosa burudani.